Wasikie wenyewe wakisema uwezo wa dawa hii. Kuna wengine wameitumia, wengine wametumia ndugu zao. Hebu sasa nikulete kwa dada mmoja ambaye ni shuhuda wetu, akueleze yeye ni nani na ilikuwaje mpaka hii akaifahamu hii 4A9. Karibu dada, jitambulishe jina alafu eleza.
Mimi kwa jina naitwa Priska Trifon Uhadi.
Mkazi wa wapi dada?
Mimi mkazi wa hapa soko kuu la Ifakara na makao yangu nakaa viwandani, mtaa viwandani.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna mdogo wangu alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya mbavu, tumbo, yaani alikuwa anajisikia vibaya vibaya.
Ndio dada. Ehe. Sawa. Sawa.
Akajaribu kwenda kuchukua hizo dawa kama ni nusu dozi.
Ndio.
Akawa ametumia zile dawa, alipomaliza zile nusu dozi akawa anajisikia fresh kabisa, yaani safi. Hana matatizo aina yoyote.
Sawa sawa.
Ila alishindwa kumalizia hiyo dozi kutokana na hela hamna, lakini yeye alihitaji sana apate dozi nzima.
Sawa. Dozi, kipato.
Kwa hiyo ilipomsaidia dawa nikasema niko safi mpaka sasa hivi ninapojiona niko safi. Sina matatizo aina yoyote.
Kwa hiyo kama angemaliza tu ile dozi huenda
Na yeye angekuwa safi sana. Angekuwa vizuri kabisa yani.
Kwa sababu tena hela.
ni hela tu.
Yaani ni hiyo ni kitu ni kipato. Lakini ashachukua dozi nusu dozi.
Ni kipato, lakini inasaidia kwa
Yaani sana.
Na hata hivi kasema nikipata hela
Sana, yaani inasaidia sana. Yuko safi kabisa yani.
dada, ungewaambia nini sasa watu ambao hawataki wanaumwa, lakini hata unapowaambia iko 4A9 hawataki kuchukua hatua na uwezo wa kipato wanacho, ungewaambiaje leo hii?
nitaenda tena kununua hiyo.
Hivi nikwambia wajitahidi kama yani wanaumwa na wajitahidi yani wapate dawa yote hiyo nusu dozi.
Ndio. Ndio mama.
Wapate kuitumia ile dawa.
Sawa sawa.
Yaani inasaidia sana kwa kweli.
Okay.
Wakipata hata hii nusu dozi wajisaidie, wajisikilizie kama hii dawa kweli mwilini inapona ama vipi, lakini
Inasaidia sana.
Au vipi?
dawa inapona.
Dawa inapona, si ndio?
Yaani dawa iko safi yani.
Dawa inaponya. Na wewe anayesema huyu mimi mtoto wangu huyu au huyu anayeumwa ndo mdogo wake.
Ni mdogo wake. Kwa hiyo haya mambo anayosema ni yana uhakika.
Ni ya uhakika kabisa.
Watu wanatakiwa wajue hii.
Watu wengine sawa, watu kufika huko tunashindwa, hela hamna.
Hela hamna. Kwa hiyo sasa okay, unge kama unatoa sasa wazo lako kwa serikali, unataka kuiambia nini serikali sasa kuhusu labda hela hamna na nini? Kwa sababu kuna ile vidonge vya kuongeza sio kufubaza, si ndio? Vinatolewa bure. Ungeielezaje serikali? Ungeiomba serikali iwe mdhamini wa hivi vidonge dawa au unasemaje? Tuanze na dada hapa.
Yaani kwa mimi ningeomba sana serikali. Yaani ile bei waliopanga wenyewe ya 49 ile wangeipunguza kidogo.
Wangeipunguza.
Wangepunguza kidogo yani.
Okay, kwa hiyo serikali nzima.
Kwa hiyo mtu apate kumaliza dozi nzima.
Kwa hiyo unaiomba serikali hapo ibebe mzigo nayo kidogo. Kwa sababu kama inavyobeba katika zile dawa zingine, na hii ingesaidia idhamini ili igawiwe kama inasaidia.
Sawa sawa kabisa. Yaani kusaidia. Maana mtu angekuwa anatumia dozi nzima anamaliza kutokana na anapona safi.
Na anapona.
Yaani inasaidia, sio siri.
Okay. Na wewe mama ungekuwa na mchango gani kwa serikali? Ungeiambiaje leo serikali? Itusaidie katika lipi sasa kwa ajili ya dawa hiyo maana
Ndio maana kama hivi ninavyosema itusaidie kwa sababu ya nini? Serikali nayo tuone, si wananchi tunavuma, wengine hela hatuna.
ndio.
Pamoja zile dawa wangepunguza kidogo. Sasa aliyokuwa na hela yake kidogo anapoipeleka pale, hata akipata nusu dozi ama dozi nzima mtu anapona tu. Yaani dawa hizo uhakika kabisa.
Za uhakika. Yaani tunasema hivi kwa sababu ile
Mimi mwanangu alikuwa anaumwa. Mungindela 300, mchicha 200.
dawa ni ya mtu binafsi ndio amesimama, umesikia? Sasa angekuwa na msaada wa serikali, si ndio? Ingeweka mkono, maana huyo mtu binafsi anatoa hiyo hela ni yeye tu ameipanga.
Ni sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo akisema ipunguze zaidi labda gharama za kuiendesha iwafikie wote wa Tanzania. Sasa ndio maana tulikuwa naomba sana hapo serikali mnataka ifanye nini? Ndio hilo tu.
Yaani simu tuchukua kama hiyo kaka ninavyoongea.
Ndio.
Yaani serikali kusaidia ile dawa ndio ni gharama yake ni hiyo mnavyopanga kama ile dawa shilingi kadhaa, ndio?
Ya
Basi na serikali ingechangia kidogo ipunguze, sababu ile dawa inasaidia, sio siri.
ipunguzwe ili wananchi wapate kwa wingi na wapate wapone.
Wapate kwa wingi na wapate kutumia ile dawa sana.
Kuna watu wanaumwa lakini hawaendi kwa sababu hawana.
Wataenda wakati kipato kidogo, hawawezi kwenda wakati kipato kidogo. Lakini mtu anaipenda sana dawa na mtu anakuwa kabisa mimi dawa hii naipenda sana kwenda kuichukua, lakini ni gharama nashindwa.
Na huyo mdogo wako alikuwa anatumia ile dawa anachanganya na nini?
Yeye alikuwa anakoroga tu kwenye unga lishe, anakoroga kwenye unga lishe, anakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni yeye alikuwa anatumia hiyo.
Uji. Umeona?
Yaani safi.
Basi mpenzi mtazamaji, nadhani umewasikia mashuhuda kabisa ambao wanaijua hii 4A9 utendaji wake, na wako wazi kabisa kusema kwamba inatenda kazi nzuri kabisa. Sasa lililobaki wanaiomba serikali, kwa sababu hii ni nguvu ya mtu mmoja binafsi aliyejitoa na kuweka hii bei. Sasa wanaomba kwamba serikali iweke mkono wake pale ili bei, ili hii dawa iweze kupewa au bure au kwa punguzo nafuu kidogo ambalo atamudu. Yuko bibi hapa atamudu, yuko mama pale atamudu, na watu wengine wote, si ndio?
Wengine tunashindwa kwenda, hela hatuna.
Sawa sawa.
Hela inayosemwa ni hela. Kwa hiyo naamini serikali ni sikivu.
Miguu mizito kutembea hatuwezi.
Serikali yetu ni sikivu, hili italifanyia kazi.
Yaani kama Saidia yani kama itatusaidia tutashukuru sana.
Sawa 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 sawa.
Yaani tutashukuru sana.
Serikali yetu ni sikivu, kwa hiyo
Maana mtu anajitahidi hata dozi nzima anaweza akamaliza. Unajua akipata hiki ni kidogo naweza nikakitafuta, nikaenda nikachukua nusu dozi nikamaliza, nikaenda nikachukua tena nusu dozi nikamaliza.
akamaliza.
Inakuwa safi. Lakini kwa yule aliyotumia ni nusu dozi, yani anakuambia dawa ni safi, yani najisikia niko safi. Na mwili unafanya kazi kama kawaida.
Sawa kabisa, tunafanya kama kawaida. Asante mtazamaji, basi sasa nikuage na mimi kutoka hapa soko kuu la Ifakara. Hapa nilikuwa natamani litembele, lakini na mimi kipato ndio hivyo. Tuonane tena huko mtaani. Asante. Kwenye redio na kwa watu wengine mtaani hujaisikia, kwa mtu yoyote.
Sijaisikia. Kwa mtu yote nasikia tu anazungumza form 9 Dr. nani? Dr.
Dr.
Mpapai.
Mpapai ndio wanasema kwamba ina
Inatibu maradhi mengi tu.
sawa sawa mengi, ni kweli kabisa inatibu, lakini wanasemaje kwa mfano huko mtaani sasa waliotibiwa na hiyo wanasema inawasaidia au haiwasaidii?
Nasikia Inawasaidia.
Inawasaidia sana. Aha. Lakini sasa wewe una wito gani sasa kama inawasaidia au na wamesema, una wito gani kwa mtu ambaye anaumwa alafu hataki kuchukua hatua? Kwa mfano huko umesikia inatibu maradhi mengi, wamechukua hatua wametibu, lakini wale ambao hawataki unasemaje kwao?
Na washauri waende
Wakamuone Dr. Mpapai. Ndio.
Mimi nauliza hivi. Mimi natamani nije nimuone Dr.
Ndio.
Mpapai.
Sawa sawa.
Lakini anakokaa mimi sikutambui.
Ofisini kwake unafahamu pale Kibaoni.
Ndio hivyo sijui. Kibaoni.
Na leo mkurugenzi Msigwa, Dr. Msigwa mwenyewe amekuja. Tulikuwa na promotion ya punguzo la dawa hapo. Ukumbini watu wametangaziwa toka jana redio Pambazuko kwamba waje kwa wingi leo. Na waliokuwepo wamepata hiyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa.
Haya, asante.
Mimi naitwa Sofia Mchuka, walio wengi wananifahamu Mama Rasi, mkazi wa Muhula au kwa jina lingine Mlabani B,
Ndio. Sawa. Hapa hapa Ifakara.
hapa hapa Ifakara.
Ndio.
Tumesikia watu wengi kwenye 49 wamepata, yani wamepata nafuu, wale wote waliomeza walioitumia ile 49 kwamba wamefanikiwa kwenye magonjwa yao.
Ndio. Walioitumia.
Unaona? Sasa sisi kama sisi au mimi kama mimi tuna matatizo mwilini mwetu na bei ya 49 ni kubwa. Sisi ni wa hali ya chini, hatuwezi kuinunua. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba muongee na serikali ili wafanye mchakato swala hilo watupunguzie bei kwenye upande wa 49, kwa sababu tayari hata mimi kama mimi nina matatizo ya vidonda vya tumbo. Hela ya kuinunua, yani hela ile ya 49 kwa bei iliyokuwepo ni kubwa, hatuwezi kuinunua.
Sawa sawa. Dada, kwa chupa ya 49 moja inauzwa 15,000. Kwa hiyo kumaliza dozi inakuwa 60,000, chupa labda 4, si ndio? Labda ungependekeza sasa kama hata serikali ingetaka kuweka msaada wake, chupa ile moja iuzwe shilingi ngapi? Karibu, hebu toa mawazo.
Kwa hiyo dozi unasema kwamba inauzwa shilingi 60,000.
Ndio.
Kwa serikali tunaomba muongee, watusaidie kwa dozi moja inauzwa shilingi 60,000. Yaani watupunguzie iuzwe shilingi 30,000. Kwa hali ya chini nadhani hata sisi wale ya chini tutaipata hiyo dozi, tutapenda tutumie. Kwa sisi wa Tanzania najua 49 imekuja kwa niaba ya kuja kutuokoa sisi wa Tanzania wa hali ya chini na hali ya juu. Kwa sababu naona mpaka sasa hivi wanaopata 49 ni wale wa hali ya juu. Kwa sisi wa hali ya chini hatuwezi kwa bei hiyo. Ndio maana tumekuja tuombe serikali, kama serikali mpeleke kwenye maombeni kwenye serikali ili watusaidie kwa upande huo. Najua ikifika kwenye shilingi 30,000 hata sisi wa hali ya chini kutoa 10.